Naomba kuuliza kama imesihi kutoka kwa Mtume, rehma za Allah na amani zimshukie, kwamba anayesoma Ayatul Kursi baada ya kila sala, basi kitakachomzuia mja huyo kuwa peponi ni kifo tu na hakuna kingine. Jawabu: Ayatul Kursi ni miongoni mwa dhikri zinazosomwa baada ya sala, na ikiwa muulizaji anakusudia ile hadithi inayosema man qaraa Ayatul Kursi fi duburi kulli salatin lam yamna'hu min dukhuli aljannati illa almaut, mwenye kusoma Ayatul Kursi baada ya kila sala, na hapa inakusudiwa sala ya faridha, hakitamzuia kuingia peponi isipokuwa mauti. Hadithi hii baadhi ya wenye ilmu wameidhoofisha kama Ibn al-Jawzi, ingawa wengine wamemkosoa na wakaisahihisha. Lakini vyovyote itakavyokuwa, bila shaka inakusudiwa wale ambao wameshika dini, ambao wanajitakasa na makosa makubwa na yale ambayo yameharamishwa, na wanatekeleza yaliyowajibishwa na hawaendelezi kosa ni katika makosa makubwa, bali wametubia wakarejea kwa Allah wakaachana nalo. Hao ndio ambao wanatarajiwa kukubaliwa ibada zao na kupata fadhila ya ibada hizo zilizoahidiwa. Hiyo ndio kauli ya wahakiki katika wenye ilmu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Maida aya ya 27, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anao watakabalia Allah ni wacha Mungu. Yani Allah hawatakabali isipokuwa wacha Mungu, na mwenye kufanya maasi hususan makubwa bila ya kutubu, huyo si katika wacha Mungu, na kwa hiyo Allah hatompokelea ibada zake. Vile vile kauli yake subhanahu wa ta'ala katika Surati Al-Jathia aya 21, am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyiati an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu as-salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Je, wanadhani wale waliofanya maovu kuwa tutawafanya kama wale walioamini wakatenda mema wawe sawa maisha yao na kufa kwao? Ni mbaya mno hukumu wanayohukumu. Kisha tunakumbuka ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haja ya maagano. Katika hija ya maagano Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu ambaye alikuwa amekuja na mavumbi na manywele yake timtimu, anatoka safari ya mbali, kwa maana anakuja katika hija akiwa anatoka mbali, kwa hiyo amechafuka, nywele zake timtimu, amejaa mavumbi. Alafu akasema sallallahu alaihi wasallam, yamuddu yadaihi ila samaa, ya rabbi ya rabbi, ananyosha mikono yake kuelekea mbinguni akimuomba Allah, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, wa mat'amuhu haram, na chakula chake ni haram, wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni haram, wa malbasuhu haram, na kivazi chake ni haram, wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lidhalik, na mwili wake umekuwa kwa chakula cha haramu, basi atapokelewaje dua huyu? Hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim na Tirmidhi kwa njia ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hiyo watu walikuwa wana maasi, hata ikiwa watafanya ibada kubwa za namna gani, hao hawatapokelewa kwa sababu hao si wacha Mungu, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema hawapokelei isipokuwa wacha Mungu. Kama ilivyo kuhusiana na kusamehewa makosa Kulikuahidiwa kwa mtu mwenye kufanya dhikri mbalimbali au ibada mbalimbali, wenye ilmu walio wahakiki wanasema makosa hapo yanakusudiwa makosa madogo, sio makubwa, kwa sababu makosa makubwa hayasameheki kwa ibada maalumu au dhikri maalum, bali yanasameheka kwa toba, toba ya kweli kama ilivyo katika Qur'ani. Tumeshawahi kuashiria hayo hapo kabla, na miongoni mwa hao wenye kauli hii ni Imam Al-Munawi katika Faid Al-Qadir, vile vile katika Hashiyat As-Suyuti kanukuliwa Al-Imam An-Nawawi kwamba hiyo ndio kauli yake, na vile vile Ibn Hajar amemnukuu Al-Imam An-Nawawi katika Fath al-Bari akasema kwamba kinachokusudiwa kwa makosa yanayosamehewa hata yakiwa mengi namna gani katika ibada mbalimbali, kwa mfano ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi au ghufirat lahu dhunubuhu wa in kanat mithla zabadi al-bahri, yani yatasamehewa makosa yake hata ikiwa kama povu la bahari. Na mahali mwingine atasamehewa makosa yake yote yaliyotangulia. Basi Imam Nawawi anasema kinachokusudiwa ni makosa madogo, sio makubwa. Na katika Fath al-Bari amenukuliwa na Ibn Hajar kwamba hiyo ndiyo aliyohakikisha Imam Al-Haramain, na Al-Qadhi Ayyad kainasibisha na Ahli Sunna kwamba hiyo ndio kauli yao. Kwa hiyo watu wasije wakajidanganya wakawa wanafanya makosa makubwa, wasitubie halafu wakafanya dhikri mbalimbali ambazo wameahidiwa wanaozifanya kwamba watasamehewa makosa yao au wataingia peponi. Hayo yanakusudiwa kwa wacha Mungu waliokuwa wanatekeleza iliyowajibishwa na wanajitakasa na makosa hususan makubwa, na ikiwa wamefanya kosa wanatubia haraka kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kwani mtu akitubia toba ya kweli iliyokamilika masharti yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anampokelea toba yake na kumsamehe makosa yake, bali na anarejeshewa thawabu alizokuwa amenyimwa kwa ibada alikuwa anazifanya wakati alipokuwa yumo katika maasi, kama wanavyosema wenye ilmu. Wallahu aalam.